Ninawaahidi umma kwamba nitakuwa mzalendo na mtii wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ni ishara ya viongozi hawa kwenda kutekeleza majukumu yaliyo mbele yao baada ya kiapo kilichofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam, ambapo Rais Samia akatumia jukwaa hili kuwapa maagizo wateule wake mmoja baada ya mwingine.
Kazi yenu ni kuhakikisha vijana wanapata mafunzo yanayopaswa, ambayo kazi hiyo inafanywa na Wizara ya Elimu kupitia VETA, lakini na maeneo mengine tofauti, kilimo, mifugo, uvuvi, na wenyewe wana train vijana. Lakini na kuhakikisha baada ya kupata hayo mafunzo wanapata maeneo ya kufanya kazi zao, wanapata ajira, wanajiajiri, wanaajiriwa na mambo mengine yanayowahusu vijana. Kwa hiyo lako ni kwenda kuratibu. Sitaki nisikie mnagongana, maana kuna vijana watupu pale. Uko wewe, yuko Petrobas. Petrobas uko wapi? Tumewapeleka vijana muende mkafanye kazi ya vijana. Kwa hiyo nendeni kafanyeni kazi. Mengine ambayo nataka ukayashughulikie, CAG juzi ametoa ripoti, na katika ripoti yake amesema mambo kadhaa yanahusu kwenu, na hii na mawaziri wote mliopo. Ripoti ya CAG ikasimamiwe, ikafanyiwe kazi, hoja zijibiwe immediately. Kwa hiyo bunge litakapojadili hoja ziwe zimejibiwa, na mkijibu immediately tutapata kujua yepi yamejibika, yepi hayajajibika na hatua gani zichukuliwe.
Rais Samia pia akaeleza kuridhishwa na utendaji wa aliyekuwa katibu wa itikadi na uenezi CCM Paul Makonda.
Paul, umefanya kazi nzuri CCM. Umekichemsha chama. Ilikuwa chama kidogo kina kila mmoja mvivu kutoka hataki, sinzia sinzia, lakini umeingia njiani umekichemsha chama. Tumeamka vizuri sana. Lakini najua kwamba ulikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na kwenyewe ulifanya mazuri makubwa. Tumekupeleka Arusha. Unajua nini kipo Arusha na unajua matumaini yangu kwako kwa Arusha. Nenda kafanye kazi Arusha. Mimi nina imani kubwa nawe na najua utafanya kile ambacho mimi natamani ukafanye. Kubwa kwenye Arusha, utalii umekuwa vizuri sana, wageni ni wengi, malazi hakuna. Kwa hiyo nenda kasimamie.
Uapisho huo umehudhuriwa na makamu wa rais pamoja na spika wa bunge ambao wakatoa neno kwa wateule hao.
Nawaomba sana mzingatie viapo vyenu. Na kwenye viapo, kiapo kile cha kwanza mmeapa kuilinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kila mmoja wenu katika kazi zake akumbuke kwamba nchi yetu ni Jamhuri ya Muungano.
Kwa niaba ya Bunge la Tanzania tunawatakia kila laheri, lakini pia tunataraji yale ambayo wabunge watakuwa wanayasema katika maeneo mbalimbali ambayo ninyi mmeaminiwa katika sekta hizo, basi mtaweza kuyafanyia kazi. Bahati nzuri mmepata imani hii katika kipindi hiki ambacho bunge la bajeti linaendelea. Kwa hivyo hakutakuwa na muda mrefu sana wa kujifunza kwa nyinyi ambao tunawataraji mje bungeni kule na kujibu hoja za waheshimiwa wabunge. Kwa hiyo mna kipindi kifupi, lakini mnapaswa kujifunza kwa haraka, kwa sababu hoja zitakazoibuka kipindi hiki 24 25 yote maswali yatakuja kwenu ninyi na muwe na utayari huo.
Viongozi walioapishwa Ikulu ni pamoja waziri mmoja, naibu mawaziri, wakuu wa mikoa, naibu makatibu wakuu pamoja na majaji ambao wameteuliwa kwa nyakati tofauti ndani ya juma moja. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.